Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. An-nikah, tunazungumzia an-nikahu yanayohusu ndoa. Ad-du'a lilmutazawwij, dua kwa mtu aliyeoa. Akioa Muislamu, imesuniwa kwa Waislamu kumwombea dua yule ndugu yao ambaye ameoa. Hadithi yake ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha rafa'a al-insana idha tazawwaja qala barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fil khairi. Rawahu at-Tirmidhi. Kadhalika amepokea al-Imam Abu Daud na wengine. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, idha rafa'a al-insana, anapompongeza mtu kwa kumwombea dua, anapompongeza, idha rafa'a al-insana ay hannaahu, anapompongeza bidua lahu, kwa kumwombea dua. Al-insan muradi hapa ni mwanamme, lakini pia husemwa hii dua kuambiwa bibi harusi mwanamke kutoka kwa marafiki zake, wakamwombea hii dua, kama ambavyo wanaume pale msikitini au pale nyumbani ilipofungwa ndoa, ukimaliza kufungwa ndoa wanamwombea hii dua bwana harusi. Vivyo hivyo hakuna ubaya kwa kina mama wakamwombea bibi harusi, kama walivyolitaja hilo baadhi ya ahli ilmi. Idha rafa al-insana, pale anapompongeza mwanadamu au mtu Muislamu kwa kumwombea dua, idha tazawaja, pale anapooa, qala, husema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia bwana harusi, barakallahu laka, barakallahu laka, Allah akujalie baraka, Allah akujalie baraka, barakallahu laka, Allah akujalie baraka. Baraka hii hujumuisha baraka katika elimu. Allah akujalie baraka katika ilmu, inaingia huko. Allah akujalie baraka fil akhlaqi, katika tabia, akupe baraka kwenye tabia njema. Allah akupe baraka kwenye malezi. Allah akupe baraka katika watoto utakaowapata baada ya ndoa hii. Almuhim, amemwombea baraka katika kila yale ambayo hupatikana ndani yake baraka. Barakallahu laka, kwa maana Allah akujalie baraka, na baraka maana yake ni kheri zilizokuwa nyingi, kujalie baraka na kheri katika hii ndoa. Wa baraka alaika, na ajalie baraka ziwe ni zenye kumiminika, kushuka kwako wewe katika ndoa yako hii. Wa jamaa bainakuma fil khairi, na ajumuishe baina yenu, awakusanye baina yenu, awaweke pamoja. Wajamaa bainakuma, na awaweke pamoja nyinyi wawili, bwana harusi na bibi harusi, awaweke pamoja fil khairi, katika khairi, awaweke pamoja katika khairi, awakutanishe katika khairi, kwa maana katika taa. Taa ni khairi, awakutanishe pamoja katika siha wal afia, afya ni khairi, na kila lile ambalo lina khairi Allah awakutanishe katika khairi, khairi za dini na khairi za dunia. Rawahu at-Tirmidhi, ameipokea hadithi hii al-Imamu at-Tirmidhi, na akasema hasanun sahih. Na pia wameipokea wengine katika wanazuoni kama vile al-Imam Abu Daud na Ibn Hibban na wengineo. Maneno haya kuombewa bwana harusi kadhalika bibi harusi ni kinyume na ile ada mbovu waliokuwa nayo watu zama za jahilia. Anapooa mtu, maneno yao ya kumpongeza walikuwa wakimwambia birrafai walbanin, birrafai walbanin. Wengine wanatia fatha ya ra birrafai, wengine wanasema birrifai, birrifai walbanin. Kwa maana watu wa jahilia walikuwa wakipongezana hivi, kuwaambia wanaooa birrafai walbanina, kwa maana tunakuombea arrafa, makutano, mshikamano, maisha mema, tunakuombeeni maisha mema. Walbanin, na tunakuombea wanaharusi upate watoto wa kiume. Sasa hili kubagua watoto kwamba tukuombea upate watoto wa kiume. Kwa nini watoto wa kiume? Kwa nini hamkuwataja wa kike? Hili ni kwa sababu watu zama za jahilia walikuwa wakiwachukia watoto wa kike kama Qur'ani inavyoeleza. Hawakuwa wakipenda watoto wa kike. Kufaru Quraish zama za jahilia walikuwa mmoja wao akipewa taarifa kwamba mke wako amejifungua mtoto wa kike, sura yake inabadilika. Wao walikuwa hawapendi watoto wa kike, walikuwa wakipenda watoto wa kiume. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, na pindi mmoja wao anapopewa bishara na taarifa kwamba amepatikana mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, unageuka kuwa ule uso wake muswadda, ay mutaghayyira, umebadilika. Sio muswadda kwa maana umepiga weusi, kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi akimnukuu al-Imam az-Zajjaj kwamba sio anakusudia weusi alladhi huwa dhiddu al-bayad, bal muswadda maana yake mutaghayyira, uso wake unabadilika. Wa huwa kadhimun, ilhali amejawa na huzuni na chuki. Allah anasema hivyo kwenye Qur'an, yeye ndo aliwaumba anawajua. Wa huwa kadhimun, kwa maana mumtaliun husnan, amejawa na huzuni, amejawa na chuki, anazuia ile chuki yake, haidhihirishi. Yatawara, anaanza kujificha kutokamana na watu. Huyo ana Anaondoka na kujificha kutokamana na watu. Min su'i ma bushira bihi, kutokamana na habari mbaya aliyobashiriwa. Kwake yeye ni habari mbaya ile, kana kwamba yeye alikuwa akitarajia atazaliwa mtoto wa kiume, atazaliwa simba. Leo amezaliwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni bidhaa mbovu, watu wanasema hivyo, mtoto wa kike ni bidhaa mbovu, itakuozea tu nyumbani kama vile nyanya. Mtoto wa kike atakuletea aibu nyumbani, atakuletea fedheha. Mara kaonekana huko simama na nani, wale binti yako tumemwona hapo kichochoroni hapo. Akiwa mtoto wa kiume, akiambiwa mtoto wako bwana katia mimba sehemu fulani, mtoto wangu simba. Mtoto wa kike mara ana ujauzito, hajaolewa lakini tayari mjamzito. Mara pata taarifa kama mtoto wako bwana mtaani hapa anasifika vibaya, binti yako ya nini? Hawa watoto wa kike waniletea ar na fadhiha. Kwa hiyo kwao walikuwa wakilihesabu hilo jambo la kuzaliwa watoto wa kike ni aibu, fedheha. Ndio maana wakachukua uamuzi mgumu. Baadhi yao walikuwa wakiwachukua wale watoto wachanga, anakuja mzazi wa kiume anamchukua yule mtoto anakwenda naye wapi, anajua yeye, anakwenda kuchimba shimo, anamtumbukiza, anamfukia. Waliyafanya haya waliyafanya, hawakuwa wakiwapenda watoto wa kike. Allah anasema dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara, anajificha, anachoropoka kama kuna sehemu amekaa na wenzake. Min alqaum min su'i ma bushira bihi, kwa sababu ya bishara mbaya aliyopewa, taarifa mbaya iliyomfikia. Ayumsikuhu ala hunin, anataraddadi baina ya mawili, anataraddadi mutahayyir. Ayumsikuhu ala hunin, je, aendelee kumbeba huyu mtoto wa kike huyu aliyezaliwa, ala hunin, juu ya mazingira haya ya unyonge na udhalili. Ayumsikuhu ala hunin, je, aendelee kumshikilia huyu mtoto min ghairi qatlin, pasina kumuua, ala ihanatin wa dhullin, awe katika mazingira ya unyonge na udhalili, kwamba tafanyaje? Wengine walikuwa wakifanya hayo, basi tu kwa kuwa ndio shapata, basi ndio hilo, basi tushukuru Mungu, hamuui. Mwingine yuko hivyo. Am yadussuhu fi turabi, au amfukie katika udongo na mchanga, amchimbie shimo, amtie ndani ya shimo, amfukilie mbali, anamzika akiwa yuko hai. Haya waliyofanya. Allah anasema ala, eleweni nyinyi, saa ma yahkumun, hukumu walioifanya ni hukumu mbaya kabisa. Hukumu walioifanya au walioitoa ni hukumu mbaya gani? Ya kujaalia kwamba watoto wa kike anasifika nao Mola, wa kike ni wa Mungu, wa kiume ni wao wao, kama alivyosema Allah aya 62 ya sura hii Suratul Nahli, wayajaluna lillahi ma yakrahun, vile wavichukiavyo wao ndio wanavyovijalia kuwa ni vya Allah. Hawa hawa wasiowapenda watoto wa kike eti wanasema malaika ni mabinti wa Allah. Kwa nini mmesema malaika ni mabinti wa Allah? Nyinyi si mnachukia mabinti? Sasa mbona hao mnaowachukia nyinyi mnawaelekeza kwa Allah kwamba malaika ni mabinti wa Allah? Na katika hili wamekataza wanawazuoni mtu kumwita binti yake malaika, ukamzaa binti ukamwita malaika, maanake wanaendana na itikadi za kijahilia, itikadi za watu zama za ujinga, Waliomnasibishia Allah watoto wa kike kwamba ni malaika, malaika ni mabinti wa Allah. Hapana, Allah hana mabinti wala hana watoto. Na si sawa kusema sisi wanadamu ni watoto wa Mungu. Mungu hana mtoto, hajazaa wala hajazaliwa. Sio itikadi ya Ahlus Sunna, sio itikadi ya Waislamu. Wayajaluna lillahi ma yakrahun, na wanavijalia vya Allah vile wanavyovichukia wao. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, na ndimi zao zinaendelea kusema uongo. Anna lahumul husna, kwamba kheri ya maisha ya dunia na maisha ya akhira watayapata wao. La jarama, hakuna shaka, anna lahumun nar, kwamba moto ndiyo stahiki kwa wao. Wa annahum mufratun, na kwamba wao ndio watakaoingizwa wa mwanzo mwanzo kwenye moto wa Jahannam. Suratul Nahl aya 62. Ala saa ma yahkumun, eleweni kwamba ubaya wa hukumu ni hukumu wanaoitoa wao hao. Kwa hiyo walipokuwa wanapompongeza bwana harusi wanamwambia birrafai walbanin. Kwa nini wanamwombea watoto wa kiume? Kwa kuwa wao walikuwa wakiwachukia watoto wa kike. Ahlul ilmi akiwemo al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Tuhfatul Mawdud bi Ahkami al-Mawlud ameweka mlango wa pili kwenye kitabu hiki, fi karahati tasakhuti al-banat, juu ya uharamu wa kuchukia watoto wa kike. Jambo hili Kiislamu ni haramu kuwachukia watoto wa kike. Kwa nini? Akaleta aya ya Allah katika suratu Shura aya 49 aya 50. Anasemaje Al-Maula Al-Karim? Anasema lillahi mulku samawati wal ard, ufalme wa mbinguni na wa ardhini wote ni wa Allah. Yakhluqu ma yashau, yeye Allah ndiye anayeumba ayatakayo, ndiye anayemuumba amtakaye. Ataka kuumba wa kiume, ataka kuumba wa kike, anaumba atakavyo. Huyu kamtoa mguu wake umepinda, huyu kamtoa mkono wake mmoja mfupi, huyu kamtoa na vidole visita. Yakhluqu ma yashau, anaumba huyo Allah mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Naam, ma yashau, vile avitakavyo yeye. Yahabu liman yashau inatha, humtunukia kwa tunu amtakaye, akampa watoto wa kike watupu, kama alivyofanya kwa Nabii Lut alayhi salam. Hakuwa na watoto wa kiume Nabii Lut. Lut alikuwa na watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukura, na alikuwa akimtunukia amtakaye kumpa watoto wa kiume watupu, kama alivyofanya kwa nabii wa Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim hakuwa na mabinti, alikuwa na watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anamchanganyia amtakaye kwa kumpa watoto wa kiume na watoto wa kike, kama alivyofanya kwa nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na humjaalia amtakaye yeye kuwa ni mgumba, tasa, hazai. Nani huyo? Yeye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, afanya ayatakayo. Innahu, hakika yeye Allah, alimun, ni mwingi wa elimu, anajua ayafanyayo, qadirun, muweza, afanya ayatakayo yeye subhanahu wa ta'ala, wala hakwami. 49 50 Suratu Shura. Hapa anasema Ibn Qayyim, amegawa Allah hali za wanandoa, mke na mume, kwamba hali zao ziko kwenye namna nne, ziko kwenye namna nne, kwamba yuko anayepewa watoto wa kike watupu, yuko anayepewa watoto wa kiume watupu, yuko anayechanganyiwa, yuko ambaye hapewi chochote. Hali nne za wanandoa.
Amezigawa hali za wanandoa katika, na ndiyo maisha wanaoishi watu, hayatoki ila kwenye haya manne, hayazidi hapa, hayazidi hapa. Anasema Ibn Qayyim katika kuwaliwaza wanawake, wabada subhanahu bidhikri al-inathi, na ameanza Allah kuwataja watoto wa kike kwenye hii aya, yahabu liman yashau inatha, anamtunukia amtakaye kwa kumpa watoto wa kike. Ameanza na jinsia hii ya watoto wa kike. Kwa nini kaanza na wanawake? Wanasema ladies first, eh? Wanawake kwanza. Kwa nini ameanza na wanawake? Kwa nini? Faqila, hata ukienda kwenye kumbi zile za mikutano au kumbi za harusi, wale wanaoita wale wasema ladies and gentlemen, wanaanza na ladies, wanaanza kina mama kwanza. Kwa nini ameanza na watoto wa kike? Faqila, imesemwa jabran lahunna liajli istithqali alwalidaini limakanihinna, ni kwa hali ya kutaka kuwaunga wanawake, anawaunga, anawapa nguvu Allah, kwamba angalieni Allah mwenyewe kaanza na watoto wa kike, kwa sababu wazazi wawili mara nyingi huwa hawapendelei watoto wa kike. Kwa hiyo Allah akaanza kwa jinsia hii, jinsiyatu al-inath. Na wamesema wengine, innama qaddamahunna, hakika si vinginevyo Allah amewatailu ma yasha, kwa sababu mlolongo wa mazungumzo kwenye hizi aya unaduru kuzungumzia kwamba Allah anafanya ayatakayo, la ma yashaul abawani, si yale yatakiwayo na wazazi wawili. Fa innal abawaini, kwani hakika wazazi wawili, la yuridani illa dhukura ghaliban, mara nyingi huwa hawapendelei ila wanapendelea watoto wa kiume mara nyingi. Hata wanawake wenyewe, mimi namwomba Mwenyezi Mungu mimba yangu hii iwe mtoto wa kiume, angalau mimba yangu ya kwanza nipate mtoto wa kiume aje wasimamie wenzake na vitu kama hivyo. Wanasema hivyo wengi wao. Wa huwa subhanahu, na yeye Allah subhana qad akhbara, ametoa habari annahu yakhluqu ma yasha, kwamba yeye anaumba ayatakayo yeye, sio yatakiwayo na wazazi wawili. Fabada bidhikri sinfi alladhi yasha, akaanza kutaja aina ile aitakayo yeye, wala yuriduhu alabawani, isiyotakiwa na wazazi wawili. Wa indi wajhun akhar, na kwangu mimi kuna mtazamo mwingine. Mtunzi wa kitabu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah anasema na kwangu kuna mtazamo mwingine, wa huwa nao annahu ta'ala, ni kwamba yeye Allah aliyetukuka, qaddama ma kanat tuakhiruhu aljahiliyatu, amekitanguliza kile ambacho kilikuwa kikiwekwa nyuma na watu zama za jahiliya, min amri albanat, kutokamana na mambo ya watoto wa kike, hatta kanu yaidunahunna, mpaka walikuwa wanawazika wakiwa hai, kana kwamba hadha an-naw' al-muakhar, aina hii ambayo nyinyi mnaiweka nyuma mnaidhalilisha, indakum muqaddamun indi fi dhikri, kwangu mimi ni aina yenye kutangulizwa katika utajo. Huu ndio wajibu wake yeye Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba kwa nini Allah kaanza kuwataja watoto wa kike, ni kwa maana hiyo. Anasema makusudio ya yote haya, anna tasakhuta bil inathi, kwamba kuwachukia watoto wa kike, min akhlaqi aljahiliya, ni katika tabia za watu za miongoni mwa tabia za watu wa zama za jahiliya, zama za ujingani. Kwa hiyo atakuwa mjinga ambaye anapozaliwa mtoto wa kike anachukia, anaumia kwenye nafsi yake, bado ana takataka za ujinga kwenye nafsi yake, kwa sababu watu wa jahilia Allah akawazungumza vibaya, kama ilivyokuja kwenye hiyo aya ya 58 na 59 Suratul Nahl.
Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Na mfano aya hiyo ni aya ya 17 katika suratu Az-Zukhruf, anasema Allah: wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Anapopewa bishara kwa yale ambayo kayapigia Allah mfano, hugeuka uso wake kuwa ni uso uliobadilika, ile hali amejawa na chuki. Kwa nini? Kapewa taarifa kwamba mkewe kazaa mtoto wa kike. Na ndio maana Uislamu ukaja ukamnyanyua binti, bali ukaja ukaweka Uislamu malipo makubwa kwa ambaye ataruzukiwa mabinti wawili, mabinti watatu, akawalea vizuri, akawafundisha adabu, kadhalika akawafundisha dini, akhlaq, tabia, mpaka akawaozesha. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas ibn Malik aliyoitaja al-Imam Muslim, anasemaje? Anasema man ala jariyataini hatta tablugha, yeyote yule ambaye atawalea mabinti wawili, manake kuanzia wawili na kuendelea, ana watatu, ana wanne, ana watano, atakayewalea mabinti zake wawili akagharamika. Na katika malezi ya watoto wa kiume na wa kike, wa kike wana gharama, akagharamika takalifu zao za kimaisha, nafaka zao, mavazi yao, ugonjwa wao, mahitajio yao, wana mahitajio makubwa kuliko watoto wa kiume, mahitajio yao kadha wa kadha, mpaka wakafikia balighi. Katoka nao huko kuanzia wako kwenye mikono yake, anawabembeleza hivyo watoto wachanga mpaka wakabalighi. Jaa yaumal qiyamati ana wa huwa, atakuja huyo siku ya kiyama, mimi na yeye tutakuwa tuko hivi. Wa dhamma asabi'ahu, na akavikutanisha viganja vyake, akavikutanisha vidole vyake, akaingiza vidole vya kulia kwenye vidole vya kushoto. Mimi na yeye tutakuwa tuko hivi, tuko sambamba. Atakuja siku ya kiyama, mimi na yeye bega kwa bega. Yani atapata daraja kwamba nitakuwa naye huyu kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuwalea watoto wa kike kimaadili na kitabia mpaka wakabaleghe, akawa na subra juu ya malezi yake. Kadhalika Mama Aisha radhiallahu anha alisema siku moja, kama ilivyokuja katika hadithi aliyoitaja al-Imam Abdul Razzaq as-San'ani, nayo ipo kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim. Anasema Mama Aisha radhiallahu anha, jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, wa ma'aha ibnatani laha, akiwa ameongozana na mabinti zake wawili. Tasaluni, akaja mama huyo kuja kuniomba shida, akiwa ameongozana na mabinti zake wawili. Falam tajid indi shay'an ghayra tamratin wahidatin, hakupata kutoka kwangu chochote zaidi ya kwamba mimi siku hiyo nyumbani kwangu nilikuwa na tende moja, tende moja cha kukupa mama sina, lakini kuna hii tende hapa. Fa'ataituha iyaha, nikampa ile tende moja. Fa'akhadhatha, yule mama akaichukua ile tende. Fashaqqatha baina ibnataiha, akaigawa ile tende katikati, upande akampa huyu, upande akampa huyu. Walam taakul minha shay'an, yeye yule mama hakula chochote, kawagaia watoto wake tende moja, kaigawa kwa mabinti zake wawili. Kisha akasimama akanyanyuka akatoka na mabinti zake hao wakaondoka zao. Maanake walikuja walikuwa wana njaa, lakini mzazi ni mzazi, aridhiwa asile yeye, lakini ale mwanawe.
Ndiyo tabia ya mzazi. Fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaingia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ala tafia, yani ala tafiati dhalik, baada tu ya kuondoka wao. Fahaddathuhu hadithaha, Aisha anasema nikamhadithia bwana mtume habari yake yule mama kwamba ya Rasulullah, amenijia hapa mwana mama ana mabinti zake wawili maskini, njaa za wauma, cha kuwapa sina, nilikuwa na tende moja tu, lakini yule mama alichokifanya kaigawa ile tende katikati, kampa huyu ubale na huyu ubale, wakaondoka zao. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, man ibtuliya min hadhihi albanati bishay'in fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nari, yeyote atakayetahiniwa akapewa hawa watoto wa kike. Mtoto wa kiume akatoka tena akajichakarisha huko, wako hivyo mara nyingi watoto wa kiume, akatoka huo akaenda kwa wenzake, akaenda hivi karudi, kaja akashiba. Mtoto wa kike atakwenda wapi? Atakayetahiniwa kwa mtihani huu akapewa watoto kama hawa wa kike hawa, akawafanyia wema katika malezi na akawafanyia ihsani, anasema kunna lahu sitran minan nar, watakuwa ni stara hawa watoto wa kike kwake yeye, watakuwa ni stara itakayo mstiri huyu mtu kutokamana na moto, kinga kwake yeye, atakingwa kutokamana na moto wa jahannam. Na zikaja pia hadithi nyingine, hatakuwa mmoja wenu na mabinti watatu au na dada zake watatu au mabinti zake watatu au mabinti zake wawili au dada zake wawili. Almuhimu kwamba ulezi wa watoto wa kike, kwamba nakaa na dada zangu wawili, mimi ndo kaka yao, mimi ndo nawalea hao watoto wa baba yangu, dada zangu hao hawana pa kukimbilia, wali wao ni mimi, nakaa na dada zangu hawa nawalea, anayeumwa na mtibu, anafanya kadha, ima wameachika au kadha, waliolewa wameachika au hawajaolewa bado, naishi nao, madada zake wawili au mabinti zake wawili. Fayattaqillaha fihinna, akamcha Allah, akamwogopa Mola wake kwa hao wanawake wawili, mabinti zake au dada zake. Wayuhsinu ilaihin, akawafanyia wema, hawi huyu illa dakhala aljanna, illa ataingia peponi. Lakini kwa lafdhi hii dhaif, ameidhofisha al-Imam al-Albani katika dhaifu Abi Dawud. Naam, hayo ndio ambayo kama yanataallaq na darasa letu ila leo, kwamba mtu kumbe akipatwa na neema ya ndoa baada ya kuozeshwa, sisi tunamuombea dua. Hatusemi kama walivyokuwa wakisema watu wa zama za jahilia, birrafai walbanin, tunakuombea maisha mema, tunakuombea upate watoto wa kiume, kwa sababu jambo hilo kuna hali ya kuwanyanyapaa watoto wa kike. Uislamu umelikataa hilo jambo, bali kikubwa unamwambia barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fil khair. Wabillahi tawfiq walhamdulillah. Bismillahir.